Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika hadhara kama hii, kongamano hili tukahudhuria na sisi tukawa ni wenye kunufaika, na vile vile tupeleke shukurani kwa waliotualika, Sheikh Mziwanda ikiwa ndiyo mhusika mkuu wa jambo hili. Mwenyezi Mungu amhifadhi na wote ambao wako chini yake kufanikisha harakati kama hizi nzuri. Tupo katika zama ambazo haya tunayozungumza leo, tukiamka kesho haya yote hayafanyi kazi. Ndo zama tulizo nazo sasa hivi. Hiki tunachokizungumza leo, kila tulichokisikia hapa, adhakau listinai, tukasikia kadha, kesho ukiamka hayapo haya. Watu washawaza cha miezi 6 mbele. Na ukitaka ushahidi wa hayo, kanunue leo wewe simu mpya 600,000, kesho ipeleke sokoni, utaona ishakuja nyingine, ile unaambiwa haifai. Zama zilizokuwa nzito sana, zama ambazo kama vijana wa Kiislamu hawatopata mafunzo mazuri na miongozo mizuri kutoka kwa mashekhe, inawezekana wakaingia katika ulimwengu wa kupagawa. Na moja katika sababu ya kuwapa vijana mafunzo na nasaha nzuri ni makongamano kama haya. Yanapofanyika makongamano kama haya, pakawekwa mada kama hizi, tunapokusanyika katika maulidi zetu tukazungumza mambo kama haya ambayo kila leo yanatugusa kwenye mijumuiko yetu wa aina yoyote ile, basi ni pahala pake, na ndiyo hasa tutakuwa tumepata ile azma ya mashekhe zetu na wanavyoni wetu kwa kuweka mikusanyiko kama hii. Haikuwa huko nyuma maulidi ni sehemu ya burudani tu peke yake. Ni sahihi, maulidi ni sehemu ya burudani, wale wapenzi wa Mtume wanastaladhi kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu walikuwa wakikutana, nafasi ya kubadilishana mawazo, nafasi ya kuambizana, nafasi ya kupeana hata wapo katika hali gani, waelekee wapi. Kwa hivyo ni moja katika jambo zuri, na Mwenyezi Mungu atilie baraka makongamano kama haya na mijumuiko kama hii. Mada iliyokuwa mbele yetu ni mada pana sana, lakini haya ambayo tumeyasikia bila shaka yote mazuri na yote tuyachukue katika upana wake. Mimi sitaki niyaharibu yaliyopita, yote ni mazuri na yote ni mambo ambayo kwa kweli zama zetu lazima tushikamane nayo, lakini nataka nizungumze na lugha ya vijana ambao wengi wao wako msikitini au wengi wao watatutazama kupitia vyombo vya habari. Maana kuna suala zima la khatibu nasa ala qadri uqulihim, wazungumzie watu kwa kadiri ya akili zao, na khatibu nasa bima yafhamun, ukiwazungumzia watu mambo wafahamishe kile ambalo wanakufahamu. Sasa mazungumzo yaliyozungumzwa hapa ya utaalamu wa kidijitali kwa kweli ni muhimu sana, na tuna haja naunga mkono kwenye marakizi zetu, kwenye mikusanyiko yetu, tuwe tunayazungumza haya. Lakini kuna lugha nzuri wamezungumza mashekhe. Katika vijana 20 atapatikana mmoja ataingia kule, si ndio mlivyosema? Swala langu wale 19, si mmesema mashekhe hapa? Tukifanya zile kozi kwenye madrasa zetu, kundi katika lile kundi la wanafunzi wawili watatu wataingia kule, si ndio? Alhamdulillah, washaingia, angalau wanaweza wale wakiwa na imani nzuri na mwalimu wao wataleta maendeleo. Lakini huko nako kulikokaa kama jangwa huko, hakuna mwisho huko. Wachache wanaorudi nyuma, wakipata malezi mazuri watanufaisha wenzao. Lakini nawazungumza wale waliobakia, wale ambao kila mkiwaambia dijitali hawafahamu chochote, hawa wafanye nini?
Nyinyi mliokuwepo mundani wengi wenu wepi? Wale wa mwanzo wa pili? Msicheke, nakuulizeni vijana, nakuulizeni mimi mwalimu, bila shaka mwalimu anazungumza na watu hadhira yake, si watu wazima. Watu wazima msijibu, mimi mshamaliza. Watu wazima tunasubiri siku yetu kufa tu. Vijana mliokuwemo humu ndani wengi wenu wepi? Kundi la kwanza, la pili? Mbona sauti kidogo? La kwanza au la pili? La pili. Wengine kati na kati wamekaa hawajijui mpaka sasa hivi wanakwenda wapi. Sasa Sheikh Rusaganya nadhani kagusia gusia ili kundi la pili, ndio maana akatupeleka lau tatawakkaluna haqqa tawakkulihi, mkitoka kama ndege kwa kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, basi mpate angalau chomo lenu la siku. Sasa na mimi nataka nizungumze na kundi hilo, lile kundi ambalo linataka liende mbele zaidi, liende sambamba na spidi ya ulimwengu, tunalitaka, na bila shaka washazungumza zetu, lakini kundi kubwa zaidi liko nyuma huku. Si rahisi kuweza kufahamu yote haya kwa wakati mmoja, na umri unakwenda kwa kasi sana. Tufanye nini hawa tuwafanye vijana wetu wa kileo wa Kiislamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kijana ajihisi kwa kile anachokisoma katika dini yake kitamnufaisha. La kwanza kabisa, kwa upande ninazungumza mimi, jifahamu kwamba wewe hivyo ulivyo wewe ni fursa. Hapo ulipo wewe ni fursa. Alikuja hapa msomi mmoja wa mwanzo nadhani kama sikosei, alisema, au wa pili, wataalamu wanasema tatizo la kiuchumi la kimaendeleo ni kitu gani? Lakini alisema ukweli ni kwamba ni tasarufi za binadamu mwenyewe. Mwanadamu mwenyewe vipi yeye mwenyewe anazitumia zile resource ambazo zimemzunguka. We mwenyewe ni resource, maana kabla hujaitumia hewa wewe hapo ulipo ni resource. Na ukitaka kujua kama wewe ni resource, katika kila maofisi kuna suala linaloitwa human resource, si ndio bwana? Rasilimali watu. Hilo roboti hilo lisingekuja kama si mtu. Hii simu hii isingetufikia hapa kama si binadamu. Kwa hivyo fursa namba moja iliyokuwa muhimu sana ni wewe. Si tunaifahamu lugha hiyo? Ukijijua kwamba wewe ni fursa, kuna moja kati ya mawili, ima kutumiwa au mwenyewe ukaitumia fursa ulionayo. Wengi wetu tunatumiwa, wengi wetu tunatumiwa. Sisi ni fursa, sote ni fursa, kila binadamu ni fursa. Sheikh hapa alikuja kuzungumza maneno hapa akasema hiyo AI na ukubwa wake wote, lakini binadamu bado ana vitu vya ziada. Ni sahihi hiyo artificial intelligence, adhaka al-istinai, pamoja na uzuri wake na ukubwa wake, bado binadamu akili yake kubwa zaidi kuliko hicho chombo, kuliko utaalamu. Kwa hivyo wewe ni fursa, Mungu kakuleta hapa duniani kuwa ni nani? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ni nani? Kiongozi. Kiongozi ni nani? Ni fursa kimaendeleo. Sasa je, umejiweka wewe kama ni fursa ya kuitumia ile fursa ulionayo, au wewe umejifanya kama ilivyo mbatata, kama ilivyo gari, kama ilivyo rikwama, yani wewe utakuwa fursa inayotumiwa? Suala hili ndo nadhani mwanzo wa kuanza kuamsha hisia. Wengi wetu tunakulia katika sura kwamba sisi ni fursa za kutumika, wengine watu wanufaike na sisi. Na kwa nini? Angalia kila leo kelele zilizopigwa, ajira hakuna, ndiyo sio? Maanake ukatumike. Unasoma uende ukapate cheti ili ufanye nini? Uajiriwe. Ukiajiriwa wewe, ukiajiriwa kwenye ile sehemu ulioajiriwa, kuna mkuu anaitwa mkuu wa human resource, ni mkuu wa rasilimali watu. Yule mkuu yule anakutumia wewe, anakuendesha wewe ili ile kazi uifanye inavyopaswa. Kwa hivyo wewe unatumika, hutumiki? Unatumika. Sasa vipi wewe, pamoja na kwamba lazima katika ulimwengu leo utatumika, kuna upande, si ndio? Lakini wewe mwenyewe usikubali kwamba maisha yako yote utumike. Wewe mwenyewe utumie uwezo ulionao, kama ni wewe mwenyewe khalifa, vipi utakuwa? Hii Nadhani kwa hisia zangu, kwa mtu wa kawaida litamfaa zaidi. Natoa mfano kwa sababu ndio vijana wetu tunaishi nao na sisi tumetokea huko huko. Tumezungumza hapa lugha ya Kiingereza. Mtanisame sitozungumza kwa pointi kwa sababu nataka nizungumze vitu ambavyo pengine wenzangu sitaki ambao wamezungumza mimi nikarejea. Kuna watu wamezungumza fursa ya Kiingereza, vijana mmesikia? Sote tutakubali lugha ya Kiingereza ni lugha muhimu duniani. Ukitaka maendeleo, ukitaka kadha kadha, jua Kiingereza. Tumefahamiana mpaka hapo? Ukiichukua lugha hii na ukatoka nayo, kuna watu watamkimbia Sheikh Mziwanda, hataki tena nahwu na sarfu. Nataka Kiingereza. Fursa, tulivyoambiwa fursa. Na matokeo yake kwa kupigia debe hivi sisi kwa wingi, ndipo mpaka na hao wahusika huko kwenye mambo ya Wizara ya Elimu, ile lugha ya Kiarabu wanaika pembeni kule, wanaitupa kule. Hawa wanataka Kiingereza, hawa hataki chingine. Sijaliona hilo? Kwa sababu sisi wenyewe tunaanza kile Kiarabu chetu kukiweka pembeni bila kujijua. Hatusemi wala hatukubali Kiarabu kiweke pembeni, lakini katika mazingira tunaishi nayo hatuwafahamishi vijana wetu lugha ya Kiarabu kwako vipi inakuwa fursa. Yaani sisi tunamsomesha mtu Kiarabu ajue kutafsiri vitabu, ajue kuifahamu Qur'ani, vote havimpatii pesa hivyo. Hujamfundisha we shekhe vipi utapata pesa kwa haya. We mwenyewe shekhe unapata pesa kwa haya. Shekhe kwa sababu tayari kishajua pambane vipi. Shekhe nahwu inampatia pesa. Na kuna wengine wamezuka hivi karibuni, naona mnawasikia huko, wanajua kuzungumza alif b tayari wanapata pesa kwa ile ile, anjita tayari yeye tabibu. Sawa? Lakini wanafunzi wetu hatuwafundishi vipi haya tunawasomesha madrasa iziwe ni fursa kwao. Mimi Sheikh Mziwanda nitakupa mfano, sitaki kutaja jina wala sitaki kutaja angle gani. Nilikutana na kijana wetu mmoja, namtolea mfano kila siku, wa huku bara, kaitengeneza fursa katika lugha ya Kiarabu, mimi haikunipitikia katika akili yangu. Kaja kasoma mahadi miaka nyuma, zaidi ya miaka 10 nyuma, 15, kamaliza pomaliza karudi kwao. Baada ya miaka nakuja kukutana naye, naambia unafanya kazi gani wewe? Nikutana naye katika maeneo yake, yuko rasmi, mwenzake hana simu, anaambia mimi nitakununulia simu wewe kama hizi. Mimi nikamtazama nikaona huyu vipi huyu? Wewe una kazi gani? Akaniambia mimi ustadhi, ile lugha ya Kiarabu ile nimefungua mashrui, yani mtasema nini, kampuni. Nimefungua kampuni ya kupeleka watu nje kufanya kazi Arabuni, na mie ndio ona hapa. Anapeleka kufanya kazi halali hasa, anawapeleka kwa mikataba, kwa kisheria anawapeleka, lakini kwa sababu wale Waarabu sijui hata nchi gani hawakijui kile kizungu, kwa hivyo alimtaka mtu anaojua Kiarabu awe ndio coordinator wao. Bwana anatengeneza pesa bwana. Kwa lugha gani? Wewe unasubiri Kiingereza kutafutia pesa. Lugha inaweza ikakutengenezea wewe fursa kwa jambo ambalo wewe mwenyewe hujalifikiria katika maisha yako. Sisi tupo kwenye lugha ya Kiingereza na utalii, lugha ya Kiingereza sijui na mambo gani, mambo ya kitaaluma, lakini lugha itakupa fursa wewe mwenyewe huwezi kuithamini. Wewe mwenyewe tu ukiamua kwa kutumia lugha ulizonazo, umesoma Kichina mfano, umesoma Kifaransa, umesoma Kiarabu au umesoma Kiingereza, ukaamua kujiingiza katika uandishi, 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 ukaja ukatambulika huko nje katika magazeti fulani fulani, tayari ushakuwa ni mtu wao, na wakakulipa katika kalamu tu ya lugha ambayo unaifanyia kazi. Lugha ni fursa. Sasa wewe ni fursa, na kile ambacho unakifahamu wewe ni fursa, na akili yako ni fursa. Kwa nini ukaambiwa binadamu ni fursa? Mtu yoyote atakayekuwa ni mwenye matunda, mashirika yanamkimbilia mtu huyo. Kweli si kweli? Nazungumza lugha ya mkato. Huko Dar es Salaam na mpira na mpira na wao. Mchezaji mzuri analiliwa haliliwi? Eh? Kila timu inamtaka, eh? Na huyo anaweka milioni kadha. Fursa yule ni fursa. Yule mchezaji ni fursa yeye mwenyewe alivyo. Watu wanajua namna gani kuitumia fursa ile. Na yeye akiwa ni makini anajua vipi sasa na mimi fursa yangu nifanye nini? Niitumie. Ndio kaambia wachezaji wote duniani wakubwa wana maloya wao, wana washika fedha wao, wana mameneja wao. Yule mchezaji mwenyewe ana ofisi, kajua kuifahamu fursa. Sisi wengi wetu hatujijui kama sisi wenyewe ni fursa, na Mungu katuumbia hizi fursa, tunatembea nazo. Sasa ombi ni kwamba pamoja na kwamba twende katika mtandao mkubwa wa kimaendeleo wa kileo, lakini jamani, kila mmoja ajifahamu thamani yake. Tusikubali kila siku tutumike tu, lakini sisi wenyewe hatukui katika kukuza fursa zetu. Akili zetu zina uwezo kufikiri kuliko hivi ambavyo tunafikiri. Akili zetu zinafikiri kuliko tunavyofikiri, lakini ikiwa tunataka tufikiri, miili yetu na nguvu zetu kwa vijana wetu wana uwezo wa kutenda kuliko hivi ambavyo wanatenda, lakini imma kwa mazingira anayoishi nayo au kutokana na umuhimu hakujua wa ile nguvu alionayo, anatosheka na kidogo basi. Nitakupeni mfano mwingine. Kuna watu wanatosheka na kazi moja kufanya. Wingi si wengi hao? Wengi eh? Anakwenda asubuhi kibaruani, saa 9 karudi, kishamaliza kazi. Ukimuuliza kuanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku unafanya kazi gani wewe? Nitacheza karata, nitakaa barazani nipige story, si ndio jamani? Nitafanya kadha, nitazurura, nitakaa niangalie TV, nichezee simu. Fursa zako zote ushazitupa. Wakati mfanya biashara au tajiri, tumzungumze lugha tajiri, kila dakika yake anaingiza pesa. Si mnasikia wasanii kila siku anasema mimi dakika moja naingiza kiasi fulani? Wasa wewe unataka kushindana na ule, yeye analala na wewe unalala. Dakika yake anaingiza milioni, wewe nusu saa yako unalala, uingizi chochote, bali ni hasara inakuwa. Wale hawalali, kila wakati wanafikiri, wanawaza vipi tuingize pesa ziada. Sisi tuko kinyume, tunatosheka na kile kidogo. Sasa matokeo yake hatuna maendeleo. Wakati mtu huyu huyu katoka kazini akijitia maji kidogo, kisha swali la asiri, akatafuta kibarua chake mwenyewe ambacho kitamuongezea mwenyewe kipato cha ziada. Kitu gani? Hapa mimi nimepita sasa hivi nimekuta kuna mama anatengeneza chapati, si ndio? Na kuna mwingine pale utamkuta anauza chipsi. Kuna mwingine kaenda kujifundisha kufuma kofia anauza. Kuna mwingine yeye ameamua kufungua darasa, wala hapati pesa nyingi, kidogo tu, lakini anaongeza mfuko wake. Darasa ile anawafundisha watu kile ambacho Mungu akampa. Ikiwa alimaliza form 4 akafungua tuition ndogo kwa wale watu wa mtaani tu, njooni mimi nitakuwa nakusaidieni kila siku 3-4 kwa wiki. Basi mimi nataka kwa siku, kwa mwezi njooni nipeni kila moja shilingi 2000. Mfano, una watoto wangapi? 2000. 30 umekusanya 60,000, pesa si pesa hiyo. Lakini tunapoteza sisi uwezo tulionao kwa kutokufahamu kwamba sisi ni fursa na maisha yetu ni fursa. Sasa mimi ninataka nigongee hapo tu, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuhimiza suala hili kwamba binadamu mwenyewe ni fursa, alipoulizwa na masahaba radhiallahu anhum, ayul kasbi atyab, chumo gani ni zuri? Alisema ni Mtume, amalu rajuli biyadihi, amali ya mtu katika mkono wake. Wewe kama utaamua kuajiriwa, ajiriwa. Kuna wakati mkono wako ushughulishe huu huu, na ukiamua mkono wako maanake wewe, ukiamua mkono wako maanake nini? Usiwe na akili kama za wale ambao mkono ndo mkono. Khalaqtu bi yadai. Mkono si mkono huu, mkono kwa maana nguvu ulizonazo, mkono kwa maana uwezo ulionao, mkono kwa maana akili uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali yoyote utakayoifanya inakuingizia pato kwa kutumia uwezo ulionao bila kutapeli. Hii ni bora zaidi. Sharti lazima iwe bila kutapeli. Maana nilipoingia hapa mtaani nimepata salamu za mtaa Sheikh Mziwanda. Baadaye nitakwambia. Amalu rajuli biyadihi lazima iwe ni amali iliyokuwa ya halali, si ya udanganyifu. Basi hii kwa Mwenyezi Mungu inapendeza zaidi. Kisha Mtume akasema wa kullu nini, wa kullu tijaratin mabrur, au katika hadithi akasema wa kullu bai'in Mabrur, na kila biashara iliyokuwa safi hii ni nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa biashara si inataka mitaji? Kama huna mtaji, anza na amali za mkono. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri mkubwa sana Makka. Alipohamia Habasha, alipotoka Habasha akaelekea Madina, hana shilingi, lakini kwa sababu tayari alikuwa anajijua yeye ni fursa, aliwekewa yeye udugu na Saad ibn Rabi', mmoja katika maansari. Akamwambia Saad, anamwambia Sayyidina Abdurrahman bin Auf, na wake wawili, chagua mmoja ni mwache uwe wako, na mashamba na mali na kadha kadha, chagua mmoja uwe wako. Yule akamwambia wote sivitaki, nionyeshe liko wapi soko, kwa sababu kajijua yeye ni fursa, anatafuta wapi penye fursa, mimi nikazitumie. Basi alipokwenda, mnajua Sayyidina Abdurrahman bin Auf kanunua nini sokoni? Kanunua maziwa ya mgando na samli. Ni kitu cha chini kabisa katika bidhaa, samli na maziwa ya mgando. Akaanza pale pale, ananunua hapa, anauza pale, ananunua chengine pale, anauza huku. Siku ya pili kaja tena, kanunua hapa, kauza pale. Tajiri kawa milionea mpaka anatoa farasi na ngamia 1000 kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Wa kullu bai'in mabrur. Kwa hivyo tujitahidi sisi katika kufahamu mafhumu kama hizi, tusijilemaze tukasubiri mpaka tufikie kukubwa. Mwenye kuwa na uwezo katika wale watatu katika 20 wa kwenda mbele, hao tunaombea dua waende mbele wawasaidie wenzao, lakini kundi kubwa nalo lisije likajilemaza. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, idha qamat saa, qiyama kikisimama, wa fi yadi ahadikum fasila, na katika mkono wa mmoja wenu ana nini? Mche, mbegu, chochote kile cha kuotesha katika mti. Fa in istataa an yaghrisha falyaghris, ikiwa anaweza kupanda basi na apande. Na huko unasikia kiyama hicho, panda. Yote kutuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni fursa, na fursa tunazo zimetuzunguka katika maisha yetu, tuzitumie vizuri. Tukizitumia vizuri kwa kufanya tawakkul, kwa kufanya ya halali na kufanya yale ambayo tumeambiwa, ambayo mwenye uwezo akajitanguliza akaenda mbele, akasomea mazuri zaidi kwenda mbele kwa lengo la kusimamisha Uislamu vizuri, basi nadhani tutaweza kujikwamua katika hali nzuri, na Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Nadhani dakika zangu zitakuwa zimekwisha, nimetabaruki na mie katika hayo. Inshallah tutaapisha na wenzetu na programu iendelee, na kushukuruni nyote kwa usikivu wenu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.